Nilikuwa nazimia mara kwa mara, nilikuwa natumikishwa nikiwa darasa la 3.
Ulikuwa unatumikishwaje?
Nilikuwa natumikishwa ikifika saa 8 ya usiku, bibi yangu ananigongea mlango, nikimuuliza nani ananiambia usitake kunijua. Mpaka imefika sehemu nimepoa kabisa na
Ume?
Nimepoa kabisa na kaniki, nikapangiwa na wafanyakazi.
Kaniki?
Ndio.
Kaniki kinakuwaje mwanangu?
Ni kubwa kabisa, unashikilia.
Mnaenda wapi na bibi yako?
Tumeua, tumetoa kafara,
Mmeua watu wangapi?
Wengi sana.
Kama wangapi na mnauaje watu?
Tumetoa hadi na kafara na nilikuwa ni watu wa Freemason.
Ni idara ya Freemason.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanakufaje? Ghafla, kwa ajali, kwa nini?
Kwa ajali, ghafla.
Na hao watu wakifa wanapelekwa wapi?
Wanakula nyama na damu. Wakizikwa hawajazikwa watu, wamezika mgomba.
Kwa hiyo tunazika mtu aliyesemekana amekufa, kumbe sio yeye.
Ndio.
Ni mgomba.
Ndio.
Wanakwenda kula nyama.
Ndio.
Wakiuawa watu wanafanikiwa.
Ndio, walikuwa wanafanikiwa
kidunia.
Ndio, wanapaa magari meusi.
Ni watu wangapi tangu umeunganishwa na bibi yako na ibada ya kufaa kaniki? Ni watu wangapi wameshauawa?
Wengi sana. Mimi siwi na waagiza wafanyakazi wanao, hata baba mdogo tumemuua.
Baba mdogo?
Ndio.
Baba mdogo wako?
Ndio.
Mlimuuaje?
Tulienda tu usiku. Tukamkuta amelala, tukakaa naye. Tukamtegeshea roho ya kufa.
Mkamtegesha roho ya kufa.
Ndio.
Baba yako ambaye ni ndugu na baba yako.
Kabisa.
Na akapelekwa wapi? Akauawa naye akala nyama ikawaje?
Tumemkula nyama ndio, alivyomzika alizika mgomba.
Sio mtu amezikwa.
Hapana.
Alikufa mwaka gani baba yako mdogo?
Mwaka 2024 mwezi wa 6.
Na wapi tena?
Tunawatembelea hadi wachungaji.
Wachungaji?
Ndio.
Uliwatembelea wachungaji wangapi?
Wengi sana.
Na hata mimi mmenitembelea?
Ndio.
Mkaja ikawaje?
Tulifika tukafika mpaka kwako, tulishindwa kutoka.
Mlishindwa kutoka?
Ndio, tuliwekewa vioo mikononi.
Mliwekewa vioo Mkononi?
mikononi. Ndio.
Kufanya nini kwangu?
Tulikuja tu tukafika, tulikuwa wengi sana, nilikuwa na wafanyakazi. Nilipewa kiti cha umalikia nikakataa. Nikawa malikia msaidizi. Malikia msaidizi alikuwa atembei na sisi, alikuwa tu ana TV kubwa na mimi nilikuwa nilikia wapi. Tulifika kwako kabisa tukashindwa kutoka. Nikafanya tu hivi mikono akatuona, yeye ndiye alitutoa, tulishindwa kutoka.
Yeye ndiye amewatoa.
Ndio.
Mliingia kwangu?
Tuliingia, tulikuwa wengi.
Mlitumwa kufanya nini kwangu?
Ili tu tukuue basi.
Mniue mimi?
Basi.
Mniue kwa njia gani?
Kwa njia ya ajali. Hivyo tu.
Alafu kwa nini mnaniua mimi?
Sijui hata.
Mmetumwa kwa sababu gani?
Ili tu tukuue.
Mniue tu?
Ndio.
Alafu nikifa?
Basi.
Baada ya kuja mkashindwa kuniua?
Ndio, tulishindwa. Hadi wachungaji wengine tulishindwa, lakini tulibeba ile nyota ya uchungaji.
Kwa hiyo kuna wachungaji mlishindwa, lakini mlibeba neema ya mchungaji.
Ndio.
Hao wachungaji ni wa wapi? Hapa Arusha wapi?
Sijui hata. Kwa yani ikifika saa 8 usiku tunaenda mpaka Dar es Salaam. Lakini asubuhi nikiambiwa hivi Dar es Salaam wapi, nasema sijui kwani nimeshaenda, lakini ikifika tu usiku saa 8.
Naenda na nini? Mnaenda mkiwa wangapi?
Tuko wengi sana.
Mnaenda na nini?
Sijui hata tulikuwa tunaenda. Nikisimama tu pale katikati ya nje tunaenda.
Unapaa.
Kabisa.
Mko wangapi mkipaa?
Tuko wengi sana.
Wale wenzako unawafahamu kimwili kabisa wapo?
Siwafahamu kimwili.
Lakini rohoni mnafahamiana.
Kabisa.
Na mmeua makanisa.
Tumeua wengi sana.
Na mnatekaje nyota ya mtu?
Yaani mfano sasa mtu alikuwa na hela yake, yaani sisi tukienda tu usiku Tunakaa naye kabisa kitandani, tunashika hiyo hela. Yaani akiamka asubuhi anasema ana hela, kumbe na makaratasi. Tunachukua hela.
Kwa hiyo mnaingia kwenye nyumba za watu, hamzuiliwi na mlango, mlango hauzuii.
Mfano.
Na kwa hiyo ulipokuwa ukizimia ndio unaenda.
Yaani hiyo muda nilizimiwa, nikizimia ndo napangiwa kazi, nikikosa ufahamu ndo nawapangia watu kazi narudi.
Kwa hiyo mama alikuwa anazimia masaa mangapi? Unaona akianguka
Alipoanza anasimia nusu saa, kadiri anaposimia masaa 2 hadi 3.
mpaka matatu. Kwa hiyo ulikuwa ukizimia uko kule Sasa hii madhabahu ya bibi yako ina kaniki, mnafanya nini kwenye hizo kaniki?
kabisa. Nilikuwa nazimia katikati ya nje, na hapo katikati ya nje ndio nilikuwa navalia hizo nguo.
Unaondoka
kabisa, naondoka kwenye makaburi.
Na mlipokuja kwangu mkashindwa kutoka. Kwani mliona nini mkashindwa kutoka?
Tuliona moto sana na visu zilitusimamia tu.
Visu
kabisa.
Leo naweka visu nyumbani kwako, wataingia watashindwa kutoka. Kila anayekuloga afe. Sema fire. Sema kila anayeniloga, kila anayenitokea kwa njia ya ndoto, kwa njia yoyote, kwa kuiba uchumi, kwa kuiba pesa, cheni ya ukoo, cheni ya mateso, cheni ya madeni, cheni ya magonjwa, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa. Roho za ukoo, roho za mila, madhabahu yoyote inayotutesa, inatesa familia, leo mwisho.
Mwisho.
Mwanangu, sasa hivi unasema haupo kule?
Sipo kabisa.
Umetoka kwenye hizo madhabahu?
Ndio, nilikuwa nashika namba 6 darasani, namba 7. Nilipofika darasa la 3 daftari langu la science liliibiwa.
Ulipofika
darasa la 3 daftari langu la science liliibiwa.
Daftari yako la science likaibiwa Na ikawa ndio mwanzo wa kwenda kule.
kabisa. Haikuwa mwanzo, ndio sasa nilikuwa mfanyakazi la 4, mfanyakazi la 5, nikapewa cheo.
Ukapewa cheo kule kuzimu.
Ndio.
Na hamjatumwa hapa kanisani?
Tulitumwa.
Kiwa ngapi?
Kwa wengi sana, lakini mimi ndio nilikuwa naongoza.
Wewe ndio ulikuwa unaongoza kuja kanisani?
Ndio.
Ulitumwa kufanya nini?
Ili tu tukue tukitegeshea roho ya ajali, ili wasiokoe watu wengine wao.
Nisiokoe watu wengine.
Ndio.
Ndio lengo lenu.
Ndio.
Kwani kuzimu wananiona mimi nikiwa naomba hapa?
Kabisa, kuna TV kubwa unamuona kila mtu.
Kuna TV Unaona kila kitu?
kubwa. Kabisa.
Kwa hiyo tukiwa hapa na tuangalia watu ambao wamekuja na vifungo mateso.
Ndio.
Hawataki niwafungue.
Hapana.
Leo wanafunguliwa. Leo wanafunguliwa. Ukiwepo namba 1 utafunguliwa. Ukiwepo namba 2 utafunguliwa. Mtoto wake atafunguliwa. Hilo daftari wataiachia. Hiyo kalamu wataiachia. Hiyo pesa walizoiba wataachia. Ardhi yako wataachia. Boma lako wataachia. Una imani? Kama huyu ametoka na unatoka. Kama huyu ametoka na mtoto wake atatoka. Huyu dada nakumbuka, mnaokumbuka, alikuwa anazimia zimia. Ulikuwa anapigiwa simu nyumbani, anaweza kazimia masaa 3 4. Kumbe mtu akizimia yupo, yuko kwingine. Ndio anasema amemuua paka babake mdogo. Eh? Mnamfahamu huyo baba mdogo? Ni nani?
Alikuwa ni muombaji sana. Amtegeshea roho ya vidonda vya tumbo, hakuwa na vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Hakuwa nayo.
Hakuwa na vidonda vya tumbo.
Hapana.
Umesikia hicho kitu? Unapimwa, unaambiwa una shida fulani, una shida ya kumbe hamna. Umetegeshewa. Kila aliyetegeshewa roho ya mauti, kila aliyetegewa roho ya pressure, roho ya sukari, kila aliyetegeshewa roho yoyote, leo naiovoa, leo naing'oa. Mtu mmoja apige kelele aseme kwa damu ya Yesu inang'oka.
Yesu inang'oka.
Mkamuua na hajawakosea chochote.
Hapana.
Lile kundi lenu la kichamko wangapi wachawi?
Tumechanganyikana, ni kundi la Freemason, kule ni matajiri.
Ni kundi la Freemason.
Ndio.
Ili kundi la Freemason linafanya kazi gani?
Kwa watu
Je, hii anga wapo?
Ndio wapo.
Anga ipi na anga ipi wametanda?
Arusha.
Arusha.
Ndio.
Ulitokea wapi? Loskito?
Mimi natokea Loskito.
Wako kwenye hiyo anga?
Kabisa.
Wengi?
Wengi.
Na wanaenda kanisani?
Ndio wanaenda, wengine ni waimbaji kwaya hata.
Ni waimbaji kwaya?
Ndio.
Usitaje majina ya watu eh?
Ndio.
Na ukitoka hapo sitaje. Wapo kanisani?
Wapo.
Na wanaimba kwaya?
Ndio wanaimba, lakini mimi kimwili siwafahamu.
Rohoni ulikuwa unafahamu?
Nilikuwa nawafahamu kabisa.
Mkikutana mnafahamiana ni fulani fulani na fulani.
Ndio.
Na wanatumia nyota za watu.
Ndio.
Kufanikiwa.
Ndio.
Na watu wanakufa ghafla.
Ghafla.
Mwaka huu mlipanga kuua watu wangapi?
Wengi sana.
Mkashindwa?
Ndio tulishindwa. Lakini 2024 tumeua wengi.
24 mliua wengi sana.
Sana.
Juzi mkashindwa.
Tulishindwa.
Nilitangaza hawataua. Na bado natangaza hawatakuua. Natangaza tutavuka mwaka kwa kishindo. Hawataua kwa ajali, hawataua na presha, hawataua na sukari, hawatamuua mume wako, hawatamuua mtoto wako, hawataua kazi zako. Mtu mmoja anyanyuka aseme ni safari ya waombaji kuinuliwa, ni safari ya kanisa kuinuliwa. Sema fire! Mmeshindwa.
Mmeshindwa.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mama, ni kweli mwanao anavyosema?
Kweli.
Alikueleza haya?
Ni kwamba mimi kila maombi naenda.
Kila maombi unaenda?
Naenda hata mbingu duniani, safina. Alipoanza mitihani ya darasa la 7, kapigiwa na mwalimu simu kwamba mtoto wako amesimia kwenye chumba cha mitihani.
Anazirai.
Kamwambia muombeeni. Akaniambia tumemwombea amekuwa kipofu.
Yaani anaombewa na kuwa kipofu. Badala ya kuona.
Na asikii tena. Nikaenda shuleni nikapeleka vitendo vya imani. Nikampaka, nikamwombea, nikarudi. Alipokuja shuleni tukaja hapa. Tukamwombea, lakini hakulipuka mapema. Amekaa muda sana.
Baada ya kuja hapa.
Amekaa muda sana, anateseka tu. Siku moja nikaenda maombi. Huyo mama akaniambia, hebu jitahidi kuomba na kutoa sadaka. Nikatoa sadaka. Akaanza sasa kulipuka, kuanza kuongea, kuropoka ropoka. Ukaniambia mama, endelea na maombi na sadaka.
Nikakwambia endelea na maombi Na sadaka pia endelea kumtolea.
na sadaka.
Baada ya kuendelea kumtolea, ile siku ya mwisho nakumbuka
tukaja Jumapili hapa.
Ilikuwa Jumapili.
Kaniambia mtoto wako anatumika kuzimu.
Mimi nikakwambia mtoto wako anatumika kuzimu. Kama anavyosema leo.
Tukatoka hapa, akaanza sasa kunihadithia mambo ya kuzimu kuanzia hapa.
Baada ya kufunguliwa hapa, ile maombi kuanza, fahamu zikarudi, akaanza kukuelezea mwenyewe mambo ya kuzimu kwamba
tukitoka jikoni kuna sehemu ambayo tukishatoka tu jikoni kuingia ndani anaanguka hapa hapo. Na anaanguka.
Sikilize, ulikotoka kuna malango ya kuzimu, ni ile huna macho ya rohoni, yako malango ya kuzimu. Na leo ulikotoka kama yapo yafe. Tunafunga hayo malango leo yanayopitisha mashetani kuja kwenye maisha yako. Sema fire. Nani ametenda kwa ajili ya kuokoa muda? Sema Yesu.
Yesu.
Utukufu na heshima zirudi kwake Yesu anayetenda, wala sio mimi, na atafanya leo kwa wengine. Amen. Nenda na ili tatizo lisirudi tena, ukawe binti shujaa. Usiache maombi, usiache kuhudhuria kanisani, usiache kufanya ibada, bado Mungu anakusudi na wewe. Sawa? Sawa?